Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tume langu uko poa kabisa na mimi niko poa kabisa. Mambo na freshi, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Bwana, ni siku ya Jumatatu, siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii ya leo kuna matukio makubwa mawili katika upande mzima wa Konde Gang chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize. Bwana, hii ni taarifa ya kusikitisha, lakini pia vile kuna taarifa nzuri kutoka katika upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Kuna taarifa kubwa mbili, moja ya kufurahisha, nyingine ya kusikitisha kabisa kabisa. Bwana, kuna taarifa nzito sana kama unavyoweza kuona hapo, hiyo ni taarifa kwa umma. Ehe, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, siku hii ya leo tuanze na taarifa nzuri. Siku hii ya leo ni tarehe 10 mwezi wa 10 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii ya leo timu nzima ya Konde Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize inatimiza miaka 4 tangia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa aanzishe ile lebo yake hii hapa ambayo inaitwa Konde Gang Music Worldwide. Basi hivi leo imetimiza miaka 4 tangia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa aweze kutoka katika record label ile ya WCB chini ya kiongozi wake ambaye ni Nasibu Abduli. Bwana, leo ni siku nzuri kwa upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide. Imetimiza miaka 4 tangia imeanzishwa record label hii na imeweza kuwasaini wasanii tofauti tofauti katika nchi nzima ya Tanzania. Tukumbuke wazi kabisa kwamba imemsaini Cheed, Killy, Kantuizi, Angela na Ibra. Hao ni wasanii ambao wa kwanza kabisa waliosainiwa katika record label hiyo ya Konde Gang, lakini tunafahamu kwamba wengine wameweza kutoka siku ya leo, lakini mwingine alitoka katika miaka hiyo ya nyuma ama katika siku hizo za nyuma. Lakini katika taarifa mbaya zaidi ni taarifa hii hapa. Hii ni taarifa ambayo ni mbaya zaidi. Bwana huyu namzungumzia Jembe ni Jembe, kiongozi mkuu kabisa wa record label ile ya Konde Gang chini ya kiongozi wake ambaye msaidizi ambaye ni Harmonize. Bwana Jembe ni Jembe, tunaweza tukasema ndiye meneja mkubwa. Yani yeye akitoka Harmonize anafuata yeye, yani yeye na Harmonize wapo karibu kabisa kabisa. Yani maamuzi ambayo anapitishwa na Harmonize basi moja kwa moja Jembe ni Jembe ameweza kuyapitisha maamuzi hayo. Ehe, sasa bwana Jembe ni Jembe ametoa taarifa kwa umma na ameweza kuandika hivi, na huu ni ujumbe mzito kweli kweli. Ameweza kuandika hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa Konde Music Worldwide unachukua fursa hii kutaarifu umma leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 tumefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizopo nje ya uwezo wetu. Akamtaja pale, wa kwanza ni Hali Kili Omari aka Killy, wa pili ni Rashidi Daudi Mganga aka Cheed. Bwana, hao ndio wasanii wawili ambao wamekuwa wamesitishiwa mkataba wao katika record label ile ya Konde Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize. Lakini akaendelea kusema hivi, kwa hiyo wasanii hawa watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi zao na kuingia mkataba na kundi au mtu yeyote na kuendelea kazi zao, kwani tunatumaini ni vijana wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari ya muziki. Aidha, Konde Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litahusisha wasanii hawa kuanzia tarehe tajwa hapo juu. Tunapenda kuwashukuru Killy na Cheed kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja, na tunatakia mafanikio mema katika kazi zao za hapo baadaye. Konde Music Worldwide, Harmonize Management, Konde Gang wakasaini hapo, na hiyo ni taarifa nzito kweli kweli. Bwana, ukiangalia katika taarifa hii hapa utagundua kwamba hii ni taarifa kwa umma. Yani taarifa hii imetoka katika upande mzima wa Konde Music Worldwide, na moja kwa moja imechapishwa na mtu mzima Jembe ni Jembe, na ameweza kutoa taarifa kwa umma kwamba wasanii hao wakubwa wawili, yani Killy pamoja na Cheed, hawatakuwepo tena katika timu nzima ile ya Konde Gang, na anatakia safari njema katika mziki wao na katika kazi zao za kimziki.
huko waendapo. Yani sasa hivi wako huru kabisa. Hivyo basi mtu yoyote anaweza akawachukua vijana hawa akawasaini, na mtu yoyote anaweza akawafanyia chochote ambacho anakihitaji katika mziki wao huu wa Bongo Flava. Bwana KILLY na CHEED hawapo tena katika timu nzima ile ya Konde Gang siku hii ya leo. Lakini ukiendelea mbali katika peji nzima ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, katika upande mzima wa Insta story ameanza kupost picha hii hapa na caption hii hapa. Ameandika hivi: My brother official CHEED and KILLY TZ, muna kila sababu ya kuwa wasanii wakubwa katika hili taifa. Bila shaka njia ni nyeupe na waamini sana. Nina imani hamtoniangusha. Video mbili zilizopo ndani ya gharama za management ziliongozwa na my brother Traveler zikawe mwanzo wenu mwingine mwema. Love, love, love brother. Thanks for beautiful moment Konde Gang for everybody. Konde Gang, Mungu awajalie, amen inshallah. Bwana huyo ni Konde Gang, ni Harmonize ameenda kuandika ujumbe katika page yake nzima ya Instagram katika upande mzima wa Insta story akiwa anatakia kila laheri mtu mzima Official CHEED na KILLY katika safari yao mziki, lakini pia vile ameweza kuwapa bonus ama zawadi hapa kwamba kuna video mbili za gharama kubwa kweli kweli ambazo zimeshutiwa na mtu mzima Traveler katika upande mzima huo wa video ama katika upande mzima huo wa vichupa. Hizo ni video mbili ambazo ziko njiani zinarejea kutoka katika upande mzima wa KILLY na Official CHEED. Hivyo basi taarifa hii imekuwa ni taarifa ambayo imewasikitisha watu wengi kweli kweli ambao walikuwa wakipenda kuwaona CHEED na KILLY katika timu nzima ile ya Konde Gang, lakini ndio hivyo bwana, management ama uongozi wa timu nzima ya Konde Gang wameweza kuamua hilo na kusema kwamba KILLY na CHEED wakae mbali kabisa na timu hiyo nzima ya Konde Gang. Bwana, comment nyingi sana upande huu wa Instagram, yani comment nyingi mno. Yani katika masaa 4 zilikuwa katika comment 200 katika upande mzima wa Jembe ni Jembe, lakini katika upande mzima wa Instagram katika page nzima ya mtu mzima Konde Boy comment zimekuwa ni nyingi mno na watu wamekuwa wakitoa taarifa, kwa nini imekuwa hivyo, kwa nini imekuwa hivyo, kwa nini wametoa watu wawili kwa wakati mmoja, Konde Gang kuna nini, kwa nini watu wanamuziki wanafukuzwa na wanaondoka mara kwa mara, kwa nini imekuwa hivyo? Yani kila mtu amekuwa akitoa sababu zake na kila mtu akitaka kujua sababu kubwa ya wasanii kutoka katika timu nzima ya Konde Gang ni ipi zaidi. Yani mambo ni mengi kweli kweli katika upande mzima wa siku hii ya leo. Lakini bana baadaye yani mida ile ya saa 3 usiku kutakuwa na party nzito kweli kweli katika mitaa ile ya Salasala katika upande mzima wa Konde Gang House ama nyumbani kwake kwa mtu mzima Harmonize. Basi tutafika pale na tutaweza kukuonesha kitu chochote ambacho kimepatikana katika maeneo yale akienda kuadhimisha miaka 4 katika uzinduzi huo ama katika anniversary hiyo ya miaka 4 tangia Konde Gang ianzishwe na mtu mzima Harmonize baada tu ya kutoka WCB chini ya kiongozi wake ambaye ni Nasibu Abduli. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, cha msingi tutoe sababu. Wewe unahisi ni nini zaidi ama ni nini sababu hivi ambayo imepelekea uongozi wa timu nzima ya Konde Gang kuwafukuza ama kuwasitishia mikataba hawa watu wawili, yani CHEED na KILLY? Sababu kubwa ni ipi unahisi? Dondosha comment yako tuambie unatoa comment gani, lakini pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.